Yeah.
Okay. So between the two of you guys, who was the first one to initiate a sleepover? Ni dem ama ni wewe?
He was the one.
Hey.
Hiyo ni obvious, man dem lazima tu.
Eh. Yo, what's up, what's up, what's up? I go by the name Genius. Unaona John aje hapa kwa streets nimekutana na couple. Ah, mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Batia.
Unaitwa?
Batia.
Batia.
Yeah.
Oh, very nice. Wewe unaitwa nani, bro?
Hamza.
Eh?
Hamza.
Okay, sasa niwaulize, nyinyi ni macouple ama are you guys dating?
Yeah. Yeah, tuna date.
Okay, mna date. So, okay, kumekuwa na story ati si poa watu wa campus kudate ama watu wengi wanaona hizi relationship za campus haziko serious. So nyinyi kama couple mnaweza sema aje?
Miche naweza sema like ukiwa kampo saa zingine kuna unaweza kuwa lonely man, heri kuwe na msee man, like ukiwa na stress hivi ama maybe unataka company, kuna mahali unaweza enda.
Aha. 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 Aha.
Inaja kwetu one man man, utakufa na ma stress hapa nje.
So in short unamaanisha watu ukidate hauwezi kuwa na stress.
Yeah, si rahisi juu utakuwa na company man, mtu wako anakurelieve tu ukiwa na stress.
Okay. Okay. Na wewe kama wewe sasa ndo wewe ndo kama first lady, second in command. Unaonaje hizi relationship za campus zinaweza succeed ama tu ni chocha za watu?
Ita depend tu venye mnatekiana serious.
Okay, ina depend na watu mna date.
Venye wako serious.
Okay. So niwaulize, okay, so nataka kuwauliza swali hapa. Between two of you, nani aliapproach mwingine wa kwanza?
Mwenye alianza kushow signs, acha nianze kusema. Mwenye alianza kushow signs ni yeye, but mwenye aliapproach wa kwanza obviously ilikuwa ni mimi. Demo haiwezi approach mtu.
Oh, dem hawezi approach mtu.
Yeah.
So wewe uliangalia hizo sign, ulikuwa na mahint, ukaona hawezi doze class.
Yeah. Yeah, hivyo.
Okay, is it true?
Yeah.
Okay. So between the two of you guys, who was the first one to initiate a sleepover? Ni dem ama ni wewe?
He was the one.
Hey.
Hiyo ni obvious, man dem lazima tu.
So wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuinitiate sleepover.
Yeah.
Between you guys now, who apologizes first after mmequarrel?
He
Nani? For real?
Sana sana ni yeye.
Wewe ni nani? Okay. Ni dem ama ni Batia ama ni wewe?
Ah, ni Bate obvious,
Sawa.
Naona nasema ni nani?
yeye ndo usemanga sorry.
Eh?
Sawa.
Ni wewe?
Eh.
Eh, bro, uko very lucky. Kama mpata dem ana apologize after amekosa, you are very very lucky. So, na between the two of you, who is more talented?
Wa! Hapo kwa talent.
Nani ako na talent, ako na skills kucheza ball, kuimba, mtu anakaa kuwa na more talent?
Yeah.
So okay, mi ikifika kucheza basketball, mi ni mnoma.
Eh. Uh-huh. Wewe ni mnoma kucheza bake.
Lakini ikifika part ya kudance, hiyo stage ni yake so.
Uh-huh. So wewe ni dancer.
Mimi ni
Uko na any social media handles ama hauna?
No. Yeah.
Sasa nataka kuwauliza just three questions tukimalizia, nisiwaeke sana. Haya, na mtanijibu, mtanipea your honest answer. What is the umesema unaitwa?
Hamza.
Hamza. Favorite meal yake ni gani?
Favorite meal yake?
Aha.
Anapenda ugali.
Hey. Buda, is it true ama anadanganya?
Hiyo ni staple food ya kila mtu.
Ugali. Okay. What is her favorite meal?
Mayai.
Eggs.
Mayai.
Walai.
Mayai kwa nyumba.
Aha, hadi crate hizi kata miki.
Unasema nini wewe?
Is it true?
Yeah.
Okay. So umesema favorite meal yako ni so bro, what is her favorite color?
Ah, purple.
Purple.
Yeye ni black.
Is it true? Favorite color yake ni?
Yake ni black.
Bro, ni black.
Ya, amesema tu.
Hey, na nyinyi mnajua. Okay, sasa tumalizie tuulize who is her favorite artist ama what is her favorite song?
Song yake best ni Kati na Kati. Na aliimbanga?
Na kati ya Levis.
So song yake ni Nakati by Levis.
Hiyo. Hiyo.
Favorite song yake ni gani?
Anapenda kuna hii wimbo wa Kardinali.
Buda buda, wewe ni mtu wa Wakadinali.
Sijui ati t-shirt ni ya white sijui.
Inaitwa T-shirt ni ya, but unaijua ukisikiza.
Eh.
Okay. Sasa niwaulize, what is the most expensive thing yenye ushabaia manzi yako, bro?
Most expensive nishaimbaia. Actually si expensive.
Si expensive.
Yeah. Nishaimbaia necklace.
Necklace. How much, bro?
Ilikuwa around 18.
1800. Na unasema si expensive?
Yeah. Ni pesa ndogo.
Okay, sasa tukuje kwako wewe sasa ni dem. What is the most expensive thing ushaibuyia chali yako?
Hakuna. Oh, sorry.
Haina shida, usijali.
Wa, hakuna.
Hakuna.
Eh.
So na hakuna kitu ushaibuyia the most expensive?
Naweza mwambia. Alinunua jezi ya kucheza basketball.
Oh.
Ai, Buda, wamekununulia jezi.
Ilikuwa cheap though. Yeah.
So na niwaulize. Nataka sasa niwaulize hii. Nataka uniambie birthday date ya chali yako.
Made it 18.
May date 18.
Eh.
Is it true?
Yeah, ni kweli kabisa.
Aya, niambie birthday yake.
Yeah, lazima ni hesabu though. Sikwangi good.
Count, it's okay, count.
January, February, March, April, May. April, April 11th.
Uh-huh. April 11.
11. 2 or 3.
April 11, si ndio?
Yeah.
True or false?
Yeah, it's true.
Ni true.
Mm.
Na nyinyi mnajua vitu mob. So kwani hii relationship yenyu ime last for how long?
Sahi 6 months.
Huh?
6 months hivi.
6 months.
Yeah.
I can say that you guys, you are doing great. Kama ni 6 months na ushaijua hiyo, that is very good.
Yeah.
So last question, the last one.
Mm.
Na ni last last.
Ni ya mwisho, ni ya mwisho. Nataka uniambie the name of your mother-in-law.
Josephine.
Jina ya mother yake.
Josephine.
Josephine.
Eh.
For real?
Yeah, ndio.
Aya bro, wewe sasa niambie jina ya mother-in-law.
Gladys.
True or false?
True.
So guys, it has been a fruitful interview
Hamza.
with Hamza and Batia.
But yeah.
Do you have any social media handles zenye watu wanaweza follow? Nimesikia una dance.
Niko yenye tu asina any handle.
Hauna any handle na wewe, bro?
Na mimi si social media type.
Okay. What's the social media time? So guys, make sure you enjoy. Nimekuwa na macouple hapo manze, this is a very special interview, au sio?